Lengo la kuja hapa ni kuja kukabidhi hizi zawadi ambazo tumeziandaa kwa ajili ya mkono wa Idi, ili wazee wetu mtakapokuwa mnafurahia Idi katika ama ni kesho au ni kesho kutwa, kutegemeana na muandamo wa mwezi, basi na nyinyi pia muwe mmefarijika, mnafarijika kwamba na sisi pia Idi imetufikia. Naomba niwafikishie salamu za upendo kutoka kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan, ambaye anawapenda sana wazee wa nchi hii na anawapenda Watanzania kwa ujumla wake. Tumezipokea changamoto, tutakwenda kuzifanyia kazi na tutaona namna gani tunaweza kuzitatua. Lakini nilikuwa nateta hapa na Mheshimiwa Mstahiki Meya wa Jiji la Tanga. Uzoefu wangu maeneo kama haya mengi pia kunakuwa na wavamizi wanaovamia maeneo ya serikali, na amenihakikishia kwamba toka alipopata yeye nafasi ya kuchaguliwa kuwa ni mstahiki meya wa jiji hili kwa kushirikiana na halmashauri, kwa maana kupitia kwa mkurugenzi, wanahakikisha maeneo ya sampuli haya yote yanapimwa na wanakabidhiwa hati. Kwa hiyo ndio mwendo tutakaokuwa tunakwenda nao, ili tusije kesho na kesho kutwa tunaambiwa eti naye kuna mtu mmoja anamiliki naye pia kipande cha ardhi katika eneo hili, na kwa hiyo wazee wetu wanakuwa katika hati hati ya maeneo yao ambayo wamekuwa wakiishi. Kwa hiyo nisiwe msemaji wa maneno mengi, sisi ni watu wa vitendo zaidi. Tumekuja kuwakabidhi zawadi hizo kutoka kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya mama yetu kipenzi Daktari Samia Suluhu Hassan. Tunapokwenda kusherehekea Idi, ni muhimu pia kuna kipengele kinaitwa Zakatul Fitri. Basi wale ambao bado hawajaweza kutimiza ibada hiyo waitimize, muda umebaki mchache, ili wale ambao wako kidogo hawajajaliwa kuwa na furaha kubwa siku hiyo ya Idi kutokana na nguvu ya kipato na nini, nao pia waweze kufurahika pamoja. Itakuwa haina maana sana tumejifungia kwenye majumba yetu tunakula pilau na tunakunywa juisi nzuri, wakati kuna wenzetu ambao hawana faraja kama hiyo ambayo wanatakiwa kuwa nayo. Kwa ni muhimu sana, na ndio mafunzo haswa ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwamba pamoja na uchamungu, lakini pia kuwajali wale ambao wako katika hali ambayo sio nguvu kubwa ya kiuchumi, nao pia wawe na furaha, tuweze kufurahi pamoja tunapoelekea katika sikukuu ya Eid.